Karibu Azam Complex, ni ligi kuu ya wanawake 2023-24. JKT Queens ni wenyeji katika mchezo leo akiwakaribisha Simba Queens, ikiwa ni mchezo wa pili wanakutana msimu huu baada ya mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambapo Simba wakaibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty. Leo ni siku nyingine tena hapa Azam Complex ya kwenda kupambana sasa kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania kwa wanawake. JKT Queens wakija hapa kama mabingwa watetezi. Kifupi, hawa ni mafahali wawili ambao wanakwenda kukutana hapa Azam Complex. Anazisogeza timu zote mbili uwanjani licha ya kuwa wanaonekana ni Simba Queens pekee ndio ambao wako hapa Azam Complex. Sina shaka wanaingia na bashasha na tabasamu kweli kweli. Mabingwa mara tatu hawa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania, Simba Queens, kwa mara ya kwanza msimu 2019-20 ndio alianza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka wanawake, wakachukua mara mbili mfululizo hata msimu uliofuatia tena wakachukua mara ya tatu mfululizo na kuwapisha JKT Queens ambao nao waliwahi kuchukua mara mbili mfululizo msimu 2017-18 na 2018 na 19. Lakini bingwa wa kwanza kabisa wa michuano hii alikuwa ni Mlandizi Queens wakati ligi inaanza msimu wa 2016-17. Anawapanga wenzake, bila shaka hii ni staili ambayo walijipanga nayo, yeye anaikumbuka vema. Tukae vipi kupata picha ya kikosi, na ndicho ambacho kinafanyika hapa mbele ya ushahidi wa mashabiki ambao japo si wengi pengine waliojitokeza katika uwanja huu. Wanapiga salute. Bila shaka hii ni kujipa heshima, lakini pia wanafahamu fika kwamba walio mbele yao ni JKT Queens, hivyo wanapiga salute.